Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika mada mbalimbali ambazo huwa tukizungumzia hapa, na mara zote huwa tukizungumzia vyakula na tiba kwa ujumla. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, ninaendeleza pale ambapo nilipoishia katika tiba ya maradhi ya punyeto. Na kama jinsi ambavyo tulivyoangalia katika video iliyopita, tuliangalia mambo mbalimbali, hususani tuliangalia nina madhara ya punyeto, lakini vile vile tukaangalia ni namna gani ya mtu anaweza akaacha, lakini mwisho tukaenda kuangalia kwa uchache matibabu ya mtu aliyeathirika na madhara ya punyeto. Na mtazamaji wangu, katika madhara hayo ya punyeto, tiba tulizokwenda kuziangalia, tuliangalia takriban kama tiba tatu, na huu sasa ni mwendelezo wake. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba ili mtu aweze kupona maradhi ya punyeto, katika video iliyopita nilisema kwamba anatakiwa atibiwe mambo makuu matatu. Endapo atakapoweza kutibiwa matatizo hayo, mambo hayo matatu, basi hapo atakuwa ametibu madhara ya punyeto kwa 100%. Jambo la kwanza nilisema kwamba inatakiwa ahakikishe ametibu misuli yake ya mashine kwa sababu itakuwa imeregea, lakini vile vile atibu mishipa ya fahamu ambayo inapeleka taarifa katika ubongo ili ubongo uweze kutafsiri na kuruhusu organs zinazohusika ziweze kusafirisha na kupeleka damu ya kutosha ili mashine iweze kusimama barabara kama jinsi ambavyo inavyostahili. Lakini vile vile jambo la tatu ni kutibu nguvu za kiume. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa mambo makuu matatu ambapo mtu akiweza kujitibia mambo haya matatu, basi atakuwa ametibu madhara ya punyeto. Lakini kuna jambo lingine moja la ziada ambalo inatokea kwa wachache ambao sasa wao wamepiga au wamejichua kwa muda mrefu uliopitiliza, ambapo wao wanakuwa mashine zao zinapungua ukubwa au maumbile yao yanapungua. Endapo sasa mtu huyu atakuwa amepungukia ama maumbile yake yamepungua ukubwa, basi kutokana na kupiga punyeto, basi vile vile hii ndio nililolikusudia hasa hasa katika video hii. Na hapa nitagusia mambo makubwa mawili katika video hii. Jambo la kwanza tutaangalia ni namna gani ya kuweza kuimarisha misuli yake, misuli pamoja na mishipa ya fahamu. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia ni namna gani kwa mtu yule ambaye maumbile yake yamepungua kwa sababu tu ya punyeto, lakini si kwa sababu nyinginezo. Tutaangalia ni namna gani ya kuweza kumsaidia mtu wa aina hii. Sasa kwa kuanza na misuli pamoja na mishipa ya fahamu ambayo inapeleka taarifa katika ubongo, basi hicho kitu unachokiona mbele yako hapo, hilo ni tunda, na ni tunda ambalo ni maarufu sana. Tunda hilo linaitwa mlemela kwa watu wa kanda ya Ziwa, lakini vile vile kwa watu ambao ni wa pwani wanaliita miegea. Haya ni majina na lina majina mengi tu mtazamaji, kulingana na eneo husika. Kwa hiyo tunda hilo ndio litakaotutengenezea dawa yetu ya kwanza, na dawa ya pili ya kuangalia uume ambao uliopungua, tutaenda kuangalia dawa nyingine tofauti kabisa na tunda hilo. Sasa kwa kuanza tu mtazamaji wangu, namna ya kuweza kutengeneza tunda hilo ambapo mtu anaweza kulitumia ili kuweza kuimarisha misuli ya uume wake, lakini vile vile itamfanya aweze kuwa, kama alikuwa ni mwenye kuwahi kufika kileleni, basi itamfanya aweze kuchelewa kufika kileleni. Lakini vile vile kama uume wake ilikuwa au mashine yake ilikuwa haisimami barabara, basi itaweza kuwa ni yenye kusimama barabara. Kwa hiyo tunda hilo twende tukaangalie namna ya kuweza kulifanya. Utakachotakiwa kukifanya, utachukua tunda hilo kama jinsi unavyoliona hapo, utalikata vipande vidogo vidogo, kana kwamba mtu ambaye anakata kitunguu au anachop kitunguu kwa ajili ya kutaka kwenda kupika. Kwa hiyo vipande vidogo vidogo, na baada ya kupata vipande vidogo vidogo hivyo, utavichukua na kwenda kuviweka juani kwa ajili ya kukauka. Vitakapokauka, mtazamaji wangu, Utakwenda utaingiza katika grinder kwa ajili ya kuvisaga ili upate unga. Na wewe ambaye utakuwa hauna grinder, basi unaweza ukatumia kinu ukatwanga mpaka uhakikishe unapata unga, na ule unga hakikisha unachekecha ubakie na unga laini kabisa uliotokana na tunda hilo. Na baada ya hapo, mtazamaji wangu, utakwenda kutafuta kitu kingine cha pili ambacho ni mafuta halisi. Mafuta halisi, hapa napozungumzia mafuta halisi, nazungumzia mafuta ambayo hayana kemikali ndani yake. Mafuta hayo ambayo hayana kemikali ndani yake, mfano wake ni mafuta ya nazi. Mafuta hayo ya nazi yanapatikana katika maduka ya dawa za asili, lakini vile vile ni bora zaidi ukatengeneza wewe mafuta yako ya nazi nyumbani kwako, kwa sababu ni bora zaidi. Baadhi ya maduka ya asili, ya dawa za asili huwa wana mixi na mafuta mengine ili waweze kupata kuwa na mafuta mengi. Sasa ni rahisi sana kutengeneza mafuta yako ya nazi ukiwa hapo nyumbani kwako. Utakachotakiwa kufanya kwa haraka haraka, utatengeneza tui la nazi ambalo ni zito, na lile tui la nazi utaenda kuliweka katika moto, utachemsha. Wakati unapochemsha, baada ya dakika kadhaa utaona mafuta yanajitenga juu ya ile tui lako la nazi ambalo unaliochemsha. Kwa hiyo utakuwa unaingua, unachukua yale mafuta ambayo yamejitenga juu. Kwa hiyo sasa utakapopata mafuta hayo, hayo ndio atakuwa ni mafuta mazuri kabisa, upate kama mils 100 sawa na chupa ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Na baada ya kupata kiasi hicho cha mafuta, basi utachukua ule unga wako ambao ni unga wa mti huu wa mlemela au mti huu wa mnyegea. Utatumia kijiko kimoja kidogo, na maanisha kijiko cha chai, utatia katika mafuta hayo, na baada ya hapo utatikisa vizuri, na baada ya kutikisa vizuri utaenda kuweka katika jua, utaacha dawa yako hiyo ikae kwa muda wa masaa 12, na baada ya hapo sasa dawa yako itakuwa ni tayari kwa matumizi. Kwa wewe ambaye unaweza ukakosa mafuta ya nazi, basi unaweza ukatafuta mafuta ya karafuu au ukatafuta mafuta ya zeituni, na hayo vile vile ni mazuri, yanaweza kukusaidia ukapata matokeo ambayo unayoyatarajia. Sasa matumizi, utakachotakiwa, jinsi ya kuweza kutumia dawa hii, utatakiwa kuchukua mafuta yako kidogo tu sana, alafu utakuwa unapaka kutoka katika ncha ya mashine yako kuelekea katika kichwa. Simaanishi kwamba ni lazima mtu ahakikishe kwamba anajichua, la hasha, anatakiwa kujipaka tu, au kama akijichua sio mbaya, lakini atakuwa akitoa kutoka, akijipaka kutoka katika shina ya mashine kuelekea katika kichwa, na atafanya hivi mara mbili kwa siku, na utatumia hivi kwa muda wa siku 14 mpaka muda wa siku 21, na baada ya hapo misuli yako sasa itakuwa imara kabisa, itakuwa itaongeza vile vile ladha ya tendo, kwa sababu mishipa ya fahamu vile vile itakuwa ipo active, na vile vile misuli ya mashine yako na yenyewe vile vile itakuwa inaweza vizuri kukurelax na kucontract kama jinsi ambavyo ubongo unavyokuwa ukihitaji. Kwa hiyo hiyo ni tiba ambayo itaweza kukusovia tatizo hili la misuli kulegea, la vile vile mishipa ya fahamu ambazo ni sensory pamoja na mota ziweze kufanya kazi kwa ubora wake, kama jinsi ambavyo ubongo unavyokuwa ukiagiza. Sasa hiyo ni tiba namba 1 ambayo tulikuwa tumekusudia. Lakini kabla sijaenda kwenye tiba namba 2, nikupe tu faida ya mti huu au ya mmea huu ambao watu wengine huwa wanatumia. Watu wengine hutumia mmea huu wa mnyegea au mti huu wa mlemela kuhakikisha wanaongeza ukubwa wa maumbile yao. Hapa haijalishi kwamba mtu huyu ameathirika na kujichua kwa muda mrefu au amezaliwa na tatizo hilo. Sasa watu hao wanatumia vipi mmea huu katika kuongeza maumbile yao?
Wanatumia mmea huu kwa kwenda kuchanjia katika tunda hilo, na tunda hilo linapokuwa unaenda kuchanjia likiwa tunda hilo bado ni dogo, lipo katika mti wake, basi ukishachanjia pale mti ule hilo tunda linapokuwa, basi na mashine yako inakuwa sambamba na ule na hilo tunda linapokuwa. Pale utakapoona saizi imefika imetosha, basi na unaenda kulikata lile tunda ili lisiendelee kukua zaidi. Na hiyo ndio njia ambao walikuwa wakitumia wazee wetu wa zamani. Lakini vile vile katika dawa ambayo nimeielekeza hapo, kuna baadhi ya dawa wanasema kwamba ukiziongeza zile, kuna baadhi ya miti ukiongeza katika ile dawa na ukaendelea kuwa unajichua vile vile, basi huweza kukuza ukubwa wa maumbile. Lakini sijathibitisha kwamba ile miti kweli ukiongeza na ukitumia basi inaweza kuhakikisha kwamba ukubwa wa maumbile yako unakuwa. Sijathibitisha, kwa hiyo siwezi nikasema kitu ambacho hakina uhakika. Sasa hebu twende tukaangalie tiba namba 2 ambayo tumeikusudia katika kuhakikisha tunatibu maradhi ya punyeto moja kwa moja na watu waweze kuepukana na kadhia hii. Na vile vile tunakukumbusha kabla sijaenda kuangalia tiba hiyo, wewe ambaye ni mwathirika wa punyeto, basi hakikisha kwamba unaacha, kwa sababu ni hatari na sio nzuri kabisa katika masuala ya mahusiano kwa ujumla. Sasa tiba ya pili ambayo niliyoandaa ni kwa mtu ambaye uume wake umerudi nyuma, kwa maana kwamba uume wake umekuwa mdogo kutokana na kupiga punyeto au kujichua kwa muda mrefu. Si wote ambao wanaweza kapata tatizo hili, lakini wapo wachache wamepata tatizo hili kutokana na kujichua. Hapa ninawagusia watu gani? Watu ambao walikuwa na maumbile makubwa tu vizuri, lakini kutokana na kujichua basi kasababisha aidha umbile lake mashine yake ikawa nyembamba au mashine yake ikarudi nyuma na kuwa ndogo. Hawa watu ndio watakaotumia dawa hii nitakayoielekeza. Lakini kwa yule ambaye yeye amezaliwa na tatizo la aina hii, hata akitumia dawa hii haitomsaidia hata chembe. Ninawagusia ni wale tu ambao walikuwa wakijichua, hali ya kuwa maumbile yao yakiwa ni makubwa kabisa. Sasa hapa utafanyaje mtazamaji wangu? Hapa utatakiwa kuandaa vitu vifuatavyo. Unatakiwa kuandaa vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza unatakiwa uandae kitu kinachoitwa tui la nazi, lakini vile vile utatakiwa kuandaa kitu kingine kinachoitwa kungumanga, lakini pia utatakiwa kuandaa tangawizi, lakini vile vile utatakiwa kuandaa asali. Tui la nazi, kungumanga ambayo kwa Kiingereza inaitwa nutmeg, lakini vile vile tangawizi ambayo inaitwa ginger na asali ambayo kwa Kiingereza inaitwa honey. Na kitu cha mwisho utatakiwa kupata maziwa fresh ambao kwa Kiingereza yanaitwa milk au fresh milk. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vitatumika kututengenezea dawa yetu ya kuweza kurejesha uume au mashine zetu zilizoathirika kwa punyeto kurudi katika hali yake ya awali. Sasa utatengeneza vipi mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Utakachotakiwa kukifanya, utahitaji kupata tui la nazi robo lita. Baada ya kupata tui la nazi robo lita, vile vile utatakiwa kupata maziwa freshi nusu lita. Kwa hiyo utachukua maziwa freshi nusu lita, vile vile utachanganya na tui la nazi robo lita pamoja. Baada ya hapo utatafuta utachukua unga wa kungumanga. Kungumanga ile utaisaga vizuri na utapata unga wake. Kwa hiyo utachukua unga wa kungumanga vijiko viwili vya chakula utatia katika mchanganyiko wa maziwa freshi pamoja na tui la nazi. Baada ya hapo utachukua unga wa tangawizi ambao utachukua vile vile vijiko viwili utatia katika mchanganyiko ule wa maziwa pamoja na tui la nazi. Na baada ya hapo, mtazamaji wangu, utachukua asali takriban lita 1 utachanganya pamoja, na baada hapo utakwenda kuchemsha. Utachemsha kiasi cha muda mrefu, na baada ya hapo hakikishe kabisa kwamba imebakia maziwa yanaonekana ni maziwa na asali. Lakini vile vile itakuwa vizuri zaidi kama utahakikisha imebakia asali peke yake, itakuwa ni bora zaidi, lakini sio lazima. Kwa hiyo baada ya kupata sasa mchanganyiko huo na umeshauchemsha, unaweza ukaepua na ukasubiria upoe. Na baada ya hapo utatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Utatakiwa kuwa unatumia kikombe cha kahawa, utakuwa unatumia mara tatu, na utatumia hii dawa kwa muda wa siku 21. Lakini sasa wakati unatumia dawa hii, inakuwa ni bora zaidi ukawa unatumia vile vile na mafuta ya karafuu. Yanapatikana katika maduka ya dawa za asili, na mafuta haya ya karafuu kwa Kiingereza yanafahamika kama cloves oil, yanapatikana katika duka za dawa za asili. Kwa hiyo utakuwa unatumia kuchua katika maumbile yako wakati ukiwa unatumia dawa hii. Lakini kama utakuwa umetengeneza dawa ile ya kwanza ambayo tumeieleza, lakini vile vile ukawa umetengeneza dawa hii, basi hutokuwa na haja ya kununua mafuta ya karafuu, isipokuwa utakuwa unatumia mafuta yako yale ambayo tulitengeneza kwa kutumia mmea wa miegea au mmea wa mlemela. Utakuwa unajichua wakati huo utakuwa unatumia dawa hii kunywa kwa muda wa siku 21. Ukifanya hivyo, basi maumbile yako yatarudi katika hali yake ya awali, lakini vile vile utakuwa umeimarisha misuli pamoja na mishipa ya fahamu ambayo inapatikana katika maumbile ya mwanamume. Kwa hiyo hii itakuwa ni mahususi kwa watu ambao ni walioathirika na punyeto na wao maumbile yao yalikuwa makubwa yakarudi, na si kwa mtu ambaye yeye amezaliwa na tatizo hilo au labda amepata kwa sababu nyingine tofauti. Kwa mfano, kuna wengine wana maumbile yao yanakuwa ni madogo kwa sababu ya ngiri au mshipa. Kwa hiyo watu aina hii, hii dawa haitokuwa na tija ya aina yote, haitoleta matokeo ya aina yote endapo watatumia kuhakikisha wanakuza maumbile yao. Kwa hiyo hii ni mahususi tu kwa mtu ambaye aliathirika na punyeto. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kukumbusha wewe mtazamaji ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengi mazuri ambayo tunayaweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia siku njema, hakikisha pia vile vile unabonyeza alama ya kengele.